Vyama vya wafanyabiashara wa kuuza maziwa vinakumbwa na changamoto za maziwa yao kuharibika kwa kukosa mashine za kuhifadhi. Sasa ni afueni kwa wakulima wa maziwa katika kaunti ya Embu baada ya chama cha ushirika cha wauzaji maziwa cha Mburugo kunufaika na mitambo miwili ya kuhifadhi maziwa. Akizungumza wakati wa kukabidhi mitambo hiyo, gavana wa Embu Cecily Mbarire alisema mitambo hiyo itawasaidia wafanyabiashara hao kuepuka hasara ambayo imewakumba kwa muda mrefu kutokana na kuharibika kwa maziwa yao.
Tuko hapa kupatiana kuzindua mradi ambao tumetengeneza hapa Embu County wa Mburugo Dairies, ambapo tumeweza kununua coolers mbili ambazo kila cooler ni ya 500,000 liters. Kwa hivyo wataweza sasa kupata mahali ya kuweka maziwa yao na waweze kuuza mahali wanataka, na hiyo ni jambo moja ya zile programs tuko nazo katika Embu County through support ya NARIGP ambayo tumepata pesa from World Bank. Na tungetaka kuuliza, vile tumeona Mburugo wamefanya kazi mzuri, hata wengine other cooperatives wakuje hapa wasome kutoka Mburugo, ndio tuhakikishe wakulima wamesaidika.
Naye afisa mkuu wa chama hicho Kennedy Jangi alisema mitambo hiyo itawaepusha hasara inayotokana na maziwa yao kuharibika, huku akiongeza kuwa itaimarisha ubora wa maziwa na kuongeza faida kwa wafugaji.
Siku ya leo tumekuwa tukizindua tanks mbili za kupoesha maziwa. Kwa jumla ziko na lita 10,000. Zitatusaidia kuweza kuzuia hasara inayotokana na maziwa kuharibika baada ya kukamua. Tuko na uwezo wa kupoesha maziwa yote kwa wakati ufaao na ifike kwa soko ikiwa katika ile hali inayohitajika. Siku hizi maziwa inalipwa kulingana na quality.
Njagi alitoa wito kwa wakulima wajiunge na vyama vya ushirika ili kunufaika, akiongeza kuwa vyama hivyo huwaelimisha wafugaji kuhusu mbinu bora za ufugaji na pia kuwapa mikopo ya kujiendeleza.
Tuna mambo mengine tunayofanyia wakulima. Tuna viungo vinavyotumika kwa kuongeza uzalishaji, chakula cha ng'ombe, cha mifugo. Tuna viini tofauti tofauti. Pia tunawaunganisha wakulima na wafadhili wengine wanaowapatia pesa ya kusaidia kuongeza ukuzaji wa maziwa. Hivi sasa tuko na wakulima 4769 na kwa siku tunaokota kilo 19,000 za maziwa.
Isaac Musyoka, Undugu TV.